Assalamu alaikum, welcome back again to my channel. Mimi sijambo, natumai na wewe hujambo. Video yangu ya leo, cook with me.
Sasa wacha niwaoneshe vitu ambavyo ninavyochanganya kwenye vileja vyangu. Na brown sugar kikombe kimoja na kikombe kimoja cha white sugar, na hapa nina butter gramu 500. Nitatia butter yangu nilitoa tangu jana usiku, kwa hiyo imepoa, iko so soft, inakuwa vizuri katika kusagika, inakusaidia kusagika mara moja. Okay, so nitasaga vile mchanganyiko wangu wa vitu vitatu: siagi, brown sugar and white sugar. Nitavisaga mpaka visagike, halafu nitaendelea kuadd na vitu vingine. Na mchanganyiko wangu ushachanganyika hapa. Sasa hivi niwaoneshe chocolate ambazo natumia. Hizi ni white chocolate, zinapatikana Tesco, nimenunua ndani chocolate zina candy. Huu ni mfuko ambao chocolate nyeupe nilonunua. Na hizi hapa ni milk chocolate, ndio mfuko wake ndo huu. Na pia nitatumia chocolate nyingine, hizi zinapatikana Lidl, na mfuko mmoja wa unga na chocolate chips. Chocolate chip ninatumia ndo hizi, nitatia na salt kidogo na mayai yangu 6. So huku mchanganyiko wangu unazidi kuchanganyika, na sasa hivi nitaendelea kuadd vitu vingine. Nitatia mayai yangu 6. Sitotia baking powder kwenye hivi cookies kwa sababu unga unao baking powder. So nitaendelea kusaga, na sasa hivi nita add unga. Nitatia unga mfuko mzima, lakini nitatia kidogo kidogo. Nikitaka more nitaongeza, nikiona enough nitaacha, lakini na uhakika nitatumia mfuko mmoja wa unga. Nitatia na chumvi.
Guys, hii ni video yangu ya pili nafanya vileja kama hivi, lakini hii for so special because for fundraise my community tunafanya fundraise. So guys, nitaweka link chini kama unataka na wewe ku donation au unataka kuchangia chochote, basi click the link. Utabonyeza the link, itakupa information jinsi ya kuchangia.
Onesha, nitatia na vifuko viwili vya chocolate chip. Nitatia na milk chocolate zetu hizi hapa niloonyesha mwanzo, nitatia humu. Ni vileja vya chocolate, kwa hiyo chocolate zinatakiwa ziwe nyingi sana. Vileja hivi ni vitamu, watoto wanapenda, watu wazima. Ya, nimesahau kuonesha kwamba nilitia na vanilla kidogo kama vijiko viwili vanilla, na hizi chocolate zilizobakia za white nitaziweka kwa baadaye kuja kuwekea juu, utaona. Unga wangu tayari ushachanganyika na nimetia mfuko mmoja wote, na nitatumia hichi nusu kikombe kwa kupata kwa kukisia kupata same level kama hivi unavyoniona ninavyofanya hapa. Ya, kila kileja kitakuwa size ya nusu kikombe.
Please share this video if you like, and usisahau kucomment and kulike, and utoposhare kwa mtu yoyote usisahau kumwambia naye kuclick linki kwa ajili ya kutoa sadaka.
Sasa nitachukua tray, nitavipanga madonge yangu ya vileja, nitayapanga. Unatakiwa vileja vyako uviache vibudirike, sijui ndo vinini, vichill up. So unaweza kuviweka kwenye friji au unaweza kufanya kama hivi. Kama unataka kuchoma mwenyewe kidogo kidogo, unatoa tu kwenye freezer, unachoma, haina tatizo. Hivi vinakaa vileja. Fanya vingi, tia kwenye freezer. Ukitaka wewe na watoto wako unatoa 7, 8, 9, unachoma, unaacha vingine kama unavyotia sambusa kwenye freezer. Na vileja pia unaweza kutia kwenye freezer.
Ukawa unatoa tu kidogo kidogo unachoma. So mie hivi leo sitovitia kwenye freezer, nitavitia kwenye friji kwa sababu nataka kuvichoma asubuhi. Ile sasa hivi usiku nitaviacha usiku mzima vikae kwenye friji, asubuhi na kuvitoa na kuvichoma. Pia vinakuwa vina taste nzuri, unapata crunch na unapata vileja vyako vinazidi kuwa vitamu. My dear, usisahau kusubscribe my channel and like to share and comment too. Again, na just na kwambia tena again, link ya kutoa sadaka ya hilo jengo letu tunataka kununua la msikiti itakuweko chini. Kama ukitaka kuchangia, bonyeza chini, itakupeleka hatua baada hatua jinsi ya malipo. Chochote ulichokuwa nacho, 50p, 1 pound, 5 pound unaweza kulipa, watu wanapokea. Shukran. So vileja vyangu vyote ndio hivi hapa, nimepata kama tray mbili na vimefika kama 54. Vileja vyote vimetoka 54. So nitaviweka vizuri hapa kama unavyoniona, kisha nitavitia, I think nitavifunga, kisha nitavifunga vizuri na kuvitia kwenye friji. Yeah. Sasa time ya kwenda kwenye friji. Virap kama hivi kwa plastic la kufungia chakula, alafu vitie kwenye friji mpaka kesho tutaanza kuvichoma vileja vyetu inshallah. Good morning. Sasa hivi asubuhi na nafanyia watoto wangu chai na huku vileja vyangu nishavitoa. Kwa hiyo sasa hivi kazi iliyobakia kuchoma vileja vyetu tayari hivi hapa. Naona viko vimekaa vizuri. Ya, tutavifungua hapa kisha nitavitoa kwenye tray
kwa sababu nataka hii tray
kupikia tray hii. Kwa hiyo vyote nitavitoa kwenye tray.
Pia nitatumia baking paper kwa kuchoma vileja vyangu. So na hapa nafikiria jinsi ya kuvichoma hivi vileja, nivitie 6 au nitie 8 kwa sababu ya maleja makubwa na alafu yatakuja kumuka. Na pia nina idea nyingine nahisi nitafanya. Sasa subiri niwaoneshe.
Wacha nikuoneshe jinsi ninavyochoma vileja vyangu. Donge langu la kileja moja hili hapa, la pili hili hapa. So nitachofanya sasa hivi nitachukua mfuko huu wa mifuko tu ya kukipa vyakula ya, au unaweza kutumia plastic kama hili, lakini mimi langu limekwisha. So nitachukua mfuko mmoja nitaweka juu hapa, halafu nitachukua plate, sahani yangu. Chukua sahani yoyote, didimiza hivi kidogo kidogo, didimiza pande zote, halafu utatoa kileja chako tayari. Kwa sababu hichi kileja jamani ni kinene, hichi ni kikombe, nusu kikombe unga, nusu kikombe, nimetumia kipimo cha nusu kikombe. So hili leja ni kubwa, didimiza kama hivi, halafu yeah, that's it. Choma kwa dakika 15, moto 180 au 160, dakika 15 vileja vyako vishaisha. Hivi ndio vileja vyangu vya mwisho. Kwa hiyo sasa hivi naichoma hivi, nionyeshe next step.
Tachoma Vileja vyangu hivi
Kwa dakika 15. Hapa nina white chocolate hii hapa na mfuko wake nimewaonyesha mwanzo. Nimetia kwenye kifuko changu cha malai, itanisaidia katika kudecoration cookie yangu. So cookie yangu tayari ishaiva, ni hii hapa imoto. Nimechukua chocolate pande moja. Nitadidimiza kwenye hichi kileja kimoto. Ukididimiza chocolate ile inayayuka na inakaa ndani vizuri, just ku decoration your cookies. Unaweza kutia chochote mwenyewe unachotaka. Pia na hii chocolate refu ndani zimo ndogo ndogo, Kenda chocolate. So nitachofanya, kwa sababu ndani kwenye box zinatoka 12 na vileja vyangu vingi, nilikuwa nataka kutumia moja kwa kileja kimoja, itabidi haitowezekana na sitaweza kwenda kununua nyingine kwa sababu leo zinatakiwa kuliwa. Nitaikata katikati chocolate, halafu nitatia kipande kimoja na kipande kimoja nitatumia kwa cookie nyingine. Yeah. Muhimu sana utie hizi decoration za chocolate ziwe zimoto kwa sababu ndo zinapata kuyayuka na kuganda. Usitie ukitaka kuchoma. Ukitaka kuchoma ukitia itakuwa haikai vizuri, itayayuka yote na itaburn. Na hii ile chocolate yangu white ishayayuka, nilitia kwenye kikombe cha maji ya moto, ishayayuka. Nitaichanganya changanya hapa, itanisaidia kugandisha kitu juu. Nitatumia hii kama glue. Mkasi wangu uko wapi sioni. Nitatumia kisu kukata, lakini ukiwa na mkasi itakuwa vizuri. So nitatia hii white chocolate hapa juu kama unavyoniona. Hii itasaidia just kugandisha kitu ambacho nataka kuweka juu. So na hapa nina Oreo cookie, hii hapa biscuit, Oreo biscuit. Nitachukua hii moja iliyokuwa haina ice, nitabandika juu, itaganda hii chocolate ikiyayuka na itaganda pamoja na hii Oreo cookie. That's it guys, sha decoration. Nataka ku decoration more lakini sina time. So na hivi mbili zimebakia, nitafanya the same thing. So nitachukua chocolate kama mwanzo vile nilivyofanya chocolate na hii Oreo cookie, nitatoa hii cream halafu nitaweka kwenye ile chocolate ya white. Zote zilizobaki nitafanya hivyo hivyo, na nimemaliza kwa kweli kazi. Vileja vyangu vina look so beautiful, vinanukia vanilla, marki na vileja vyote ndio hivi hapa. Hapa nimefanya na halua pia, nimefanya na kashata. Kashata itakuwa mfuko mmoja 3 pound kwa sita, na halua ni 150 na cookies hizo hapo for 1 pound each. So guys, I'm so excited. Just kuchangia ni sadaka ya hii ni only for my community, my beautiful people from community, my Alhamdulillah, alhamdulillah, nimemaliza na vyakula vina look so beautiful. Hapa navifunga kwenye plastic humu nimenunua vi plastic pound shop na vitia. Kashata zitakuwa moja, kashata kifuko kimoja 3 pound, cookie 1 pound, same price na halua nimefanya 150. I hope watapenda na viko so tasty. Mwenyewe nimetesti, nimependa, vimekuja vizuri. Kashata za watu wazima, nuts, kashata za njugu hizi na vileja kwa watoto na halua kwa watu wazima. Kutakuwa kuna kahawa, makuku, mabaga, hot dog, chapati, mikate ya mafuta, vyakula vyote vya kinyumbani vitakuwepo, vya Kiafrika vitakuwepo guys. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ajalie watu wajitokeze kwa wingi.
And I hope utakuwa nawe umejifunza something cookie kupika kwa sababu ya watoto wako. Please usisahau kushare, kusubscribe. Pia napatikana kwenye Instagram and Facebook Shufana. Thank for watching. I'll see you on my next video. Assalamu alaikum.